Champion of the champions ambaye alishinda tuzo ya Ajea 2024. Yes, ndugu yangu, wasemaje? Uko una feel feel aje bana?
Ah, niko poa, na feel poa aisee.
Ehe.
Ah, nashukuru Mungu.
Mhm.
Siku zote tunasema kila hatua dua.
Mhm.
Hivyo kila hatua ambayo unaipiga dua tu.
Hivi. Mhm.
Hivyo kulingana mimi nasema shukran sana.
Mhm.
Namshukuru Mungu. Siku zote inakuwa sio bidii, sio kupambana, mbali pia hata neema zake Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndiposa tunafanya vile.
Naam.
Yes.
Ikakuwa kuwaje bana? Najua huko unajiamini vile ama kuliendaje bana kwa tuzo hili ambalo Digital Superhighway and Innovation.
Sikuwa naogopa. Sikuwa naogopa story yenyewe na ambayo hata yenyewe ilishinda ni story na ambayo pia na mimi nilikuwa na imani nayo, kwa kuwa ni story ambayo nimeifanya pia kwa moyo mmoja na kujitolea.
Hey. Mhm. Mhm. Mhm.
Sisemi kwamba sijitolei katika story zingine, ndio huwa najitolea katika zote, lakini kuna ile na ambayo pia na wewe unafanya kitu unahisi kwamba enyewe hichi kimetoka kama inavyofaa.
Mhm. Mhm.
Umeiona hiyo ilitoka kama inavyostahili, na pindi nilipoona kwamba ndio imeratibishwa pale, nilikuwa na imani kwamba pana uwezekano ikaibuka, japo kuwa katika kategoria ile palikuwepo na zingine nne, hiyo ikiwa ni ya tano.
Mhm. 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 Mhm.
Hivyo nilikuwepo na imani kwamba huenda ikaibuka kutokana na mambo na ambayo niliyafanya pale ndani. Nili make sure kwamba nimefanya kinachostahiki katika kupata ubora, na ndiposa pia story yenyewe inapotuzwa kwamba ni mojawapo ya story zile bora, basi mimi pia nasema alhamdulillahi kwamba siku zote bidii pia muda mwingine inalipa.
Mhm. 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 Na ni wazo lipi lilikujia ndiposa ukaamua kuibuni na kuweka katika kitengo cha Digital Superhighway hichi story chako?
Ilifaa pale kwenye kitengo kile, hicho ndicho kitengo chake.
Aha.
Kwa nini? Kwa kuwa tayari tulikuwa tumezungumza kwamba ni mambo na dijitali.
Mhm.
Vipi dijitali inabadilisha maisha, vipi dijitali inaleta mageuzi, na katika story ile tunaiangalia dijitali na ambayo ilikuwa ni bracelet akina mama wanavalishwa kwenye mikono yao, ili kipindi wanapotembea na kuelekea katika fora na maeneo ya malisho na kusaka maji na wana ujauzito, wasije wakajisahau kuweza kufika vipi, kuweza kufika kliniki, kuhudhuria kliniki na hata kujifungulia hospitalini.
Mhm.
Hivyo hiyo ndio iliyokuwa kategoria ya story hii, kwamba inaangalia jinsi dijitali na mambo ya kidijitali yanavyobadilisha mambo, kwamba dijitali na ambayo ilikuwa ni bracelet ya kidijitali ilibadilisha mambo kwa moja, kuhakikisha kwamba kina mama wanahudhuria kliniki, na pili kupunguza idadi ya maafa na ambayo ilikuwa inapatikana kutokana na akina mama kujifungulia katika maeneo na ambayo hayafai, yani kando na kituo cha afya.
Mhm. Mhm.
Hivyo ilileta wengi kujifungulia katika vituo vya kiafya.
Mhm.
Naam.
Najua kwamba licha ya kuwa umetangamana na akina mama pale, kuna ile tu hisia ulikuwa nayo na maybe niambie tu changamoto ambacho ulipitia wakati ambapo ulikuwa umetangamana na wale akina mama.
Changamoto ya kwanza ilikuwepo ni lugha.
Mhm.
Wale akina mama muda mwingi unaingia mashinani hawaielewi lugha. Hivyo nilichukua muda mrefu sana kufanya story yenyewe. Siku moja mambo niliyokuwa nimepanga kufanya sikumalizia, na hivyo ikabidi kwamba muda ule unasonga zaidi. Pili, changamoto ya pili pia kama ilivyo katika jamii za Marsabit, muda mwingine unapata wanahisi ugumu wa kuzungumza. Hawafunguki vizuri. Yeye kufunguka anahisi kwamba hii siri ya jamii, wewe kwanza mgeni unataka kuitusua tu nje, unataka kuiweka siri yetu tu hadharani paruanja. Hivyo wengine wanahisi kwamba hataki kutoa ule ujumbe kabisa, au anatoa kwa kupima. Hivyo kwa kupima inakuwa ni kibarua sana, kwa kuwa wewe kuna habari na taarifa ambayo unaihitaji zaidi. Hivyo inabidi kwamba unatumia mbinu zako na tajriba ulionayo katika basi mahojiano ili kupata kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji.
Mhm.
Changamoto kuu sana katika hilo, haswa hapa jimboni Marsabit.
Mhm. Na katika hii category nilikuwa nimeona pale nikitazama, niliona kwamba wameainisha majina kadhaa tu. Je, ulikuwa na imani kwamba ni wewe umeshinda ama kumekuja kuja tu vile?
Siku zote kushinda unaachia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wakishachagua ndivyo hivyo.
Ehe. Mhm.
Lakini kama nilivyotaja hapo awali ni kwamba nilipoangalia story na ambazo zimeratibishwa pale, nikiangazia yangu jinsi na ambavyo pia nilikuwa nimeifanya, ninajiaminia, nilikuwa na imani kwamba kiukweli kama imefika hapa basi pia kushinda ina uwezo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Niliona ulipotajwa pale uliamka mikono umeinua juu hivi.
Ehe.
Ndugu yangu, hiyo feeling ya kuitwa and the best of the best is Isaac Waihenya, Radio Jangwani.
Aha.
Kulikuwa kwaje bana?
Ni raha, ni raha siku zote, ni raha na ambayo naweza mtakia mtu yeyote yule, kwamba mtu yeyote yule na ambaye basi yupo katika tasnia hii kushinda hili, mimi huwa siku zote nasema hii ndio Ballon d'Or ya ulimwengu wa watangazaji.
Ehe. Mm. Mhm.
Hivyo huwa ni raha pindi jina lako linapotajwa pale, unasikia vizuri, na hivyo ni kitu na ambacho unaweza kitamani ukakisikia tena na tena na tena, na ndiposa siku zote huwa nasema tia bidii, pambana siku zote, ili siku zote uweze kufuatilizia mema yale.
Mhm. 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 Mhm.
Inahisi vizuri.
Mm.
Naam.
Haya, sasa hii ni ya ngapi?
Katika tuzo za Ajea, hii ni Ajea yangu ya tatu. Nipo na Ajea ya dijitali, nipo na nyingine basi ya UHC na sasa hii ni ya digital. Hivyo nipo na jenda, kumradhi ni jenda UHC na sasa hii ni ya digital. Hivyo hii ni yangu ya tatu katika Ajea. Hii ni katika miaka mitatu ambayo nimeweza kushiriki. Naam.
Labda unaweza pea wito upi ama unaweza advise aje vijana kama sisi hapa JB, wengine pale studioni, unaweza wa advise vipi?
Siri ni moja tu, fanya story na ambayo ina mashiko. Nimekujuza story na ambayo umeifanya, pia wewe mwenyewe unahisia tu kwamba umefanya kitu kizuri. Siku zote unapofanya kazi mzuri, mimi mtangazaji wa kabumbu, ipo siku utatangaza mpira unahisi kwamba ndiyo leo matangazo yalikuwa shwari, na kuna siku unatangaza hata wewe mwenyewe unajihisi haukuwa vizuri. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye makala. Fanya makala na ambayo pia wewe mwenyewe ukijirate mwenyewe unahisi kwamba ndiyo nimefanya kitu kizuri. Umeiona? Pili, fuata kanuni na taratibu zinazohitajika katika tasnia. Tasnia inasema kwamba kuna mambo hayafai, yazingatie. Yapo wazi tu kwamba ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba unafanya. Kwa mfano, huwezi ukafanya makala na mtu mmoja tu. Mahojiano ya mtu mmoja hayawezi akatengeza makala. Hivyo inakuwa ni vigumu. Fuata kanuni na taratibu zinazohitajika ili kisha uweze kutoa ubora wake. Na ni kwamba linawezekana. Linawezekana kabisa kwamba si eti kwamba wanaoshinda ni watu tofauti. Ni mtu kama yule tu. Ni mtu na ambaye pia anafanya kinachofanywa, lakini pengine anakifanya tu na ubora zaidi. Hapo ndipo tatizo, ubora wake.
Labda baada ya tuzo hili tutarajie hivi?
Kama kawaida mimi ni mtu ambaye najituma siku zote, hivyo mimi siku zote huwa nasema tu tia bidii. Bidii siku zote, mtangulize Mola kila hatua, dua, tia bidii kwamba mimi nitazidisha bidii yangu kama ilivyo ada. Fanya story, zidisha, ndipo hapo. Ipo siku yani mambo yatakuja kuwa sawa.
Haya. Asante sana.